Performing their duties as by law required.
Na mawakili katika mahakama Nakuru wakiongozwa na viongozi wa tawi la Bonde la Ufa la chama cha mawakili nchini LSK leo pia walisusia vikao vya mahakama, hatua iliyosababisha huduma nyingi za mahakama kusimama. Mawakili hao walilalamikia kile walichokidai kwamba ni ufisadi ndani ya idara ya mahakama, wakisema baadhi ya majaji na mahakimu wanaodaiwa kuwa wafisadi wamekuwa wakipata amri za mahakama kutoka kwa wenzao ili kuizuia tume ya huduma za mahakama kuwachunguza. Pia walionya kwamba hali hiyo ni hatari kwa taifa kadri uchaguzi mkuu unavyozidi kukaribia, wakisema itawafanya Wakenya kupoteza imani na mahakama katika kushughulikia migogoro ya kisiasa.
Hii ni siku ya kusimama na katiba ya Kenya. Hii ni siku ya kusimama na wananchi wa Kenya, kwa sababu mwananchi wa kawaida anaendelea kuteseka, mwananchi wa kawaida anaendelea kutamauka, kwa sababu mbali na kesi kuchelewa, tunao hapa kwa sasa wale mahakimu, tunao wale majaji ambao wanachukua mlungula.
We who should fight for the rights of people, we who should fight for the members of the public, find ourselves in this unfortunate situation. And as Nakuru today, we were here very early, ready to have this presser to address members of the public because we are fighting their cause as well. We are fighting for our advocates. We are fighting, in fact, we are fighting everyone's war. And while we are at it, clear instructions had been directed that no advocate shall appear in court today.
We have some errant judicial officers, and it's those ones that we are saying we need to get rid of. And I need just to remind them that this is service to the people. This is not a private entity. The judiciary is an arm of government, and that power belongs to the people.
Naam, katika ukanda wa kusini mashariki, mtazamaji, ni